Mswada wa BBI umewasilishwa mbele ya bunge la kaunti ya Kisii tayari kujadiliwa na mawakili kabla ya kuidhinishwa au kukataliwa na wajumbe wa bunge hilo. Chrispine Otieno anaarifu kuhusu yaliyojiri kaunti ya Kisii kuhusu mswada huu ambao umeendelea kuwasilishwa katika mabunge kadhaa ya kaunti.
Nipo nje ya bunge la kaunti ya Kisii ambapo hii leo mswada wa marekebisho ya katiba ya mwaka 2020 almaarufu kama BBI Amendment Bill imewasilishwa rasmi mbele ya bunge hilo leo asubuhi. Na hapa nipo tu na baadhi ya wabunge wa kaunti ya Kisii kuzungumzia tu mchakato wa BBI katika bunge hilo.
That this morning we are privileged at Kisii County Assembly to have received and tabled the Constitution Amendment Bill 2020. And so what is expected after this is that the bill has already been committed to the respective committee. And matters on legislation needs to be actually taken to the public for purposes of public participation. So that process has already started, and so we expect that our members in the Kisii County government entire, the Kisii County entirely, are able to interact with the Constitution Amendment Bill within the coming 7 days, so that they can be able to actually input whatever the report the committee is going to bring to the Assembly.
Na baada ya kuwasilishwa kwa mswada huo mbele ya bunge la kaunti ya Kisii, macho yote sasa yataelekezwa katika makao makuu ya kaunti ndogo kote kaunti ya Kisii, ambapo wananchi wanatarajiwa kuzungumzia suala la BBI pamoja na kutoa kauli yao kutokana na mswada huo.
As you've heard that today the Kisii County Assembly are in receipt of the BBI report, draft bill, which has been committed to my committee. We have started the process of now reaching out to the entire public of Kisii County. From today, I'm telling the members of the public they can access and get the document, the BBI document, from our Kisii County website. It's already there. On next week on Wednesday, we shall be having public hearing across the 9 sub-counties at the sub-county headquarters.
I feel that we are really favored and the document is good. What I'm appealing to our ladies, I know the Kisii ladies, almost three-quarters are learned. I am appealing to them even though we are very busy. Let them spare some minutes to look at the document. If they cannot understand, we have our children who can interpret, and coming when we are coming to make a decision, they will be able to make a well-informed decision. But